Wewe ni shetani. Yaani wewe ni shetani. Shenzi kabisa. Nurati, nisije nikakuona unarudi tena katika hii nyumba. Nisije nikakuona unarudi tena katika hii nyumba, nitakufanya vibaya wewe.
Nisikilize mume wangu, naomba unisikilize hata kidogo, nakuomba. Nisikilize, nakuomba.
Wewe una akili kweli wewe? Wewe unajielewa kweli wewe? Nurati, nisikuone hapa. Toa miguu yako, kusanya mizigo yako, nende. Yaani ukirudi hapo rudi na mtoto. Ukirudi rudi na mtoto. Shenzi kabisa wewe. Huna akili. Usishike. Pumbavu kabisa wewe. Wewe vipi wewe? Yaani wewe unakaa kabisa una relax na mtoto hayupo. Unawezaje kufanya hicho kitu? Wewe una uchungu kweli Nurati? Una uchungu wewe?
Mr. Sheko, vipi? Mbona nasikia makelele? Maana toka huko nyumbani nasikia makelele tu hapa. Kuna nini hapa nyumbani?
Baba Kabebi, baba Kabebi, mume wangu, mume wangu, mume wangu, huwezi kuamini Kabebi hatuko naye tena.
Mtoto. Unasemaje wewe?
Nimeingia chumbani kwa Kabebi, nimekuta amechukua nguo zake zote, hayupo, mtoto wetu ametoroka. Pia nimekuta barua kitandani kwake.
Barua? Inasemaje hiyo barua?
Nawashukuru wazazi wangu kwa kunilea mpaka kufikia
Bana wewe. Hebu leta. Wewe unasoma soma vipi? Kwanza unasoma soma wapi wewe? Wewe masaa mazima unasoma message barua tu unasoma soma vipi na wewe? Hebu toka subiri kwanza. Na shukuru wazazi. EW au nini? Maana naye anasi andikaje naye huyu? Andika kama bata amepita ama imekuwaje hapa? Hebu soma amekasemaje? Hebu soma wewe.
Nawashukuru wazazi wangu kwa kunilea mpaka kufikia huu. Pia naomba radhi kwa yote yaliyotokea. Nimeamua kwenda mbali na nyumbani kutafuta maisha yangu mapya. Naombeni msinitafute pia. Asante baba, asante sana baba kwa yote ulionifanyia. Mungu akulipe. Asante.
Mungu wangu. Maskini binti yangu. Atoka kaenda wapi maskini jamani Kabebi? Wanagia mtihani hivi.
Unashangaa baba Kabebi?
Wewe mpumbavu nini? Unataka nifanye nini? Au niweke mziki cheze segere hapo?
Baba Kabebi, haiwezekani kwenye barua yote mwishoni mtoto aandike asante baba kwa yote ulionifanyia. Kitu gani ulichomfanyia mtoto wangu?
Mwenyekiti, afadhali ulivyokuja. Tena imekuwa vizuri sana umekuja wakati sahihi. Umekuja wakati sahihi. Mwenyekiti, huyu mimi ni mke wangu. Na huyu mke wangu anashindwa kutumia akili. Mtoto amepotea mwenyekiti. Hana relax. Hana chochote anachokifanya. Yaani yeye unavyoona ni hivi hivi alivyokuwa tu. Sasa mimi nimemtimua aondoke. Sitaki nione tena hapa kwangu mwenyekiti. Aende huyu.
Sawa, mtoto amepotea. Lakini hapa nyumbani wewe ndio kichwa cha familia. Mtoto anapotea mpaka sasa hivi haujaja kuripoti kwa mwenyekiti. Unategemea nini? Na leo hii unataka kumfukuza mke wako kwa sababu mtoto amepotea. Hebu imagine, huyu mke wako wazazi wake fika wanajua huyu mke wako uko naye wewe. Leo hii unataka kumfukuza akipata matatizo, wewe una kitu gani cha kujibu? Sikiliza nikwambie mister, cha kufanya sasa hivi, naomba mchukue mke wako umrudishe ndani na mabegi yake. Halafu sasa hivi twende ofisini niwaandikie barua haraka iwezekanavyo, twende polisi kuripoti ili muweze kupata mtoto. Unakaje jambo kama hili liko serious, unakaa kimya vipi bwana?
Safi.
Mke wangu. Mimi nimefanya kitu gani? Kitu gani mimi nimefanya? Mimi nilichokifanya nilikupa kazi wewe. Nikamwambia kabisa mke wangu ongea naye ile mimba aitoe. Na wewe mwenyewe ukaniambia kabisa mimi nitaongea naye kila kitu kitakuwa sawa, umeniahidi. Sasa mimi nimekaa nimeskuti nikaona siku zazidi kwenda na ukija kuangalia tushapokea mahali mke wangu, usijisahau hivyo. Sasa mimi nikaona sasa nimfuate mwenyewe. Nimfuate Kabebi niambie mwanangu hiyo mimba itabidi uitoe. Nimekosea wapi?
Baba Kabebi, si tuliongea? Si tuliongea lakini, ha? Si tuliongea kuhusu mtoto kutoa mimba. Na nikakwambia mimi nitaongea naye kwa sababu ni mwanamke mwenzangu. Ha? Kwa nini umemfuata ukamwambia atoe mimba?
Sawa mke wangu, sawa, sawa. Nimekubali.
Kwamba ulisema utaongea naye, lakini mke wangu wewe umekaa mzembe mzembe bwana, nisiwe muongo, umekaa mzembe uzembe, wewe uzembe umezidisha. Kwa sababu haiwezekani kila siku sasa utaongea naye. Wewe unasema unakuwa unamuogopa. Niko sio mbaya mimi niongee naye. Shida nini sasa?
Hivi unajisikia unachokiongea? Eh? Unajisikia unachokiongea? Kuna ni kutoa mimba. Ninamtaka mtoto wangu. Ninamtaka mtoto wangu baba Kabebi. Namtaka mtoto wangu.
Mungu wangu. Kilanga chote komo. Tamaa gani hizi nilizonipata mimi? Au msiba. Huu msiba mzito. Sema anyway. Mimi najua nitacheza nao vipi.
Mister, kwani hili tatizo lishawahi kutokea before?
Kiukweli hapana. Yaani hili tatizo halijawahi kumtokea kabisa kabisa. Sasa nafikiri mshuko ule ndio umepelekea mambo yote haya.
Mister, unajua mwanamke kumpoteza mtoto ni lazima atakuwa na wakati mgumu upande wake. Kitu kikubwa tu nachohitaji kuwa naye karibu, kumpa ushirikiano, kumtia moyo. Nadhani kila kitu kitakaa vizuri.
Ya, nakuelewa mwenyekiti. Unajisikiaje mke wangu? Uko sawa kabisa? Hebu jitikise kidogo hivi. Sasa mwenyekiti, nadhani tusicheleweshe tena kwa sababu tayari kashaamka na yuko sawa. Sasa tufanye ule utaratibu wa kwenda ofisini kuchukua barua na tufanye zoezi la kwenda polisi ili tumalize hili tatizo.
Uko sahihi mister, lakini kwa wakati huu ningependa tumpe muda kwanza, kutokana na situation alionayo, ili apumzike.
Lakini mwenyekiti, nakuelewa unachokisema. Tungelimaliza tu hili swala kwa sababu naona kama kashaamka tena yuko sawa kama anavyosema hivi. Tungelimaliza tu hili jambo ili likae sawa kabisa.
Mimi nadhani tumpe muda. Tumpe muda tulie, halafu mimi nitafuatilia hiyo barua. Kisha kamilika tu nitakupigia simu.
Sawa, asante sana kwa ushirikiano.
Nadhani mimi niondoke.
Yaani huwezi kuamini baba Kabebi, nimepigiwa simu na mama kijijini. Kumbe ile siku Kabebi alivyotoka hapa alienda kijijini kwa bibi yake. Kwa hiyo hapa ninavyoongea na wewe, Kabebi ipo kijijini kwa bibi yake. Ila sasa mume wangu, kuna taarifa ambazo sio nzuri.
Ila sasa mama kaniambia kuna vitu Kabebi amemwambia. Hivyo vitu ni vizito mno. Ila sasa hivyo vitu hawezi kuniambia katika simu. Kwa hiyo inahitajika niende kijijini asubuhi mapema. Kwa hiyo mume wangu, ninachoomba unipatie nauli tu.
Kwa hapo mke wangu inahitajika nauli. Sasa hiyo nauli shilingi ngapi?
50,000 tu.
Du! Kudadeki. Nauli nzito kwa sababu kipindi kile tulivyoenda kuoa tulichukua Costa. Ndio maana nikasahau bei gani. Sasa haina shida. Wazo zuri, lakini pia mke wangu kwa sasa hivi mimi sina hela bwana. Nisiwe mwongo, sina hata shilingi 100. Hapo kianza niko mweupe, niko empty. Ngoja hapa siku mbili tatu hapa nipambane, haina shida, nitakupa utaenda tu, haina shida.
Vipi mmefikia wapi swala lenu?
Kiukweli mimi nashindwa kuelewa mpaka sasa hivi. Yaani tunafuatilia lakini bado vitu havijakaa sawa.
Mnafuatilia nini? Nini mnafuatilia? Unataka mwafaka gani? Eh? Hivi mdogo wangu umerogwa wewe? Mwanamke anaweza kukupanda kichwani kweli? Eh? Hebu nikuulize swali. Kwa hiyo unavyosema kwamba haujui labda umefikia wapi, inakuwaje? Sasa nikwambie kitu. Ina maana wewe basi utakuwa umerogwa. Huyo mtoto wako huyo, kuna namna wewe mkeo anachokifanya. Kuna namna. Hivi mdogo wangu umerogwa, akili yako imelala. Kwa umeishia hapo, umeshamaliza. Mahaba yanakuumiza mpaka unashindwa kufanya maamuzi kama mtoto wa kiume. Unaniruhusu mimi nilivalie njuga?
Nakuelewa unachokisema sister, nakuelewa sana lakini sasa unajua mke wangu bwana, kuna muda mwingine ndo kama hivyo unavyojua.
Umenielewaje?
Baba Kabebi, unasemaje? Nauli hauna.
Nauli hamna bwana. Sije tena hapa mambo mengi tena. Alafu jambo jili nitokea haraka haraka.
Ile mahari uliopewa 1,200,000 ya Kabebi iko wapi?
Hivi wewe mke wangu wewe mimi sitaki kugombana na wewe bwana. Sitaki kabisa kugombana na wewe. Kwa sababu hapa nilipo nina hasira za huko nilipotoka huko. Nimetoka huko, nimecheza draft, amenifunga funga, amenipiga mpaka super leo. Kwa hiyo usinichanganye bwana. Nishakwambia nauli, mimi nauli sina, nitakutafutia. Alafu kila siku nikiongea masuala ya hela unataja mali. Yaani mali imekukaa hapa na mali imekukaa hapa. Imekuuma nilipopokea mali eh. Nisikize kwa makini bwana, nisikize kwa vizuri. Hiyo mali kila siku ya Mungu unapika unakula hapo, unapika unakula, itabaki hela hapo.
Baba Kabebi, Baba Kabebi, nimekuchoka. Mbona mwanaume hauna huruma? Eh? Mbona hauna huruma? Ili swala la mtoto wako umelipokeaje? Eh? Umelipokeaje? Mimi nakuomba nauli, unaniambia huna. Kuwa na huruma basi hata kwa mtoto wako.
Mama, nauli sina. Kama ukibisha niko ndani, chukua kisu, njoo kate makalio yangu. Niko ndani nakusubiri.
Baba Kabebi, Baba Kabebi. Ah, kumbe wanaume nyie ndo mnaobadilishaga wanawake. Sasa nakuhakikishia hiyo nauli utaitoa. Yaani kufikia kesho unahitaji hiyo nauli. Utake usitake.
Eh?
Nakuelewa dada unachokisema, lakini
Umenielewaje labda?
kuna mambo kidogo tu tunaweka sawa. Atakaa tu vizuri kidogo.
Mambo gani? Mimi najua yani najua kila kitu, sisi watu wa kike tupoje. Maybe mtoto sio wako. Kampeleka kwa baba yake. Mtoto kaenda kwenye damu yao. Unakuwaje mzembe hivyo? Eh? Hey. Haki ya Mungu naisi hata yani hujalisi chochote kwa baba, ila mimi ndo najivunia. Kila kitu nimekichukua kwake. Sasa nikwambie kitu, kuanzia saizi hilo swala nitalivalia mimi, niachie mimi. Sawa? Hamna kuingia ndani ulikotokea. Na kesho asubuhi natimba kwako kama usipolichukua. Na nikikupigia simu nataka nipate jibu hili moja, la sivyo mimi ndo utaniona mbaya. Kuanzia we na mkeo nenda mkaongee hilo swala. Geuza ulikotoka. Geuza.
Sawa, basi mimi nimekuelewa.
Nenda, nenda. Uwezi ukaja kila siku unaniambia vitu ambavyo vieleweki. Mtoto kapotea na nyamaza. Kweli una uchungu wewe? Mtoto katoka kwenye kiuno chako. Yaani maana mimi ndo nina uchungu kuliko wewe. Si mwanao yule. Mwambie mkeo nakuja, sarakasi alizopiga nitazipiga mara mbili, sawa? Ala.
Gani? Mimi najua every, yani najua kila kitu. Sisi watu wa kike tupoje? Maybe mtoto sio wako.
Kwa hiyo umeenda kule kukutana na dadako kunidiscuss mimi na sio swala la mtoto tena. Kwa hiyo nataka nionekane mimi ni malaya, si ndio? Mimi nakucheat. Ulikuwa wapi kuuliza siku zote hizi ambazo mtoto yupo hapa nyumbani? Umesubiri apotee ndio uanze kuniuliza mimi hayo maswali? Haya sawa, amepotea. Ukasema sijui tujue ni mtoto wako au sio mtoto wako. DNA unapimaje? Yuko wapi hapa? Afu wewe na wewe dada yako, kama unamwamini sana yeye kuliko mimi, basi muoe dada yako aje akae humu ndani.
Mbavu wewe.